Peter ni nani, my dear? Na nimesikia mmepanga mambo na yeye mpaka ya harusi. Ni nani Peter?
It's someone we are planning to get married.
Tena uoleke tena. Ukiwa mke wangu nataka kuo.
He's never apologetic.
Nĩ atĩa ngũĩtagĩria tũtaragĩrĩria tũkaiguitha?
Yeye ni akukosea arudi atoke aende.
Nĩ atĩa ngwaragĩrĩria tũtiguanaga na twaranagĩria tũgacoka tũkaiguana?
Tony, since uende tulikuwa na wewe. He left me pregnant for one week.
Tulikuwa na wewe na tukaongea na wewe vile tuliongea. Sasa hii mambo yote unaniletea tu.
I never gave you another chance.
Nyinyi wanawake mnajifanyanga mtakagi nini?
Sijai mpea any chance. Like for 37 years hatujakuwa na wewe.
Rĩu kunegena ni huku niko come up na solution. Hii ndio kupiga.
Rĩu ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩhonia tũretha kana nĩ kwanegenania tũranegenania?
Hebu ansema ukweli.
The only thing,
Harusi mnafanya after 40 days ama siku gani?
yeah,
Mnaifanyia wapi harusi?
Nakuru. Like there are times inafikanga you have to break out of the cocoons of your past and give yourself a chance again. Plus kuna kitu inasemanga mwanamke is a multiplier. Na hiyo ni kitu nime experience all these years. Like if you have uko na mtu kwa life yako and what anakupea ni stress. Do you know you will give it back multiplied as a woman?
Yeah.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
What's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawa hapa ni Eastern TV. Kabla hata tuanzie tuende mbali, make sure that you subscribe, you comment and also una share hii video inafikia as many people as possible. Na guys, mimi nilikuwa nimesema hii loyalty test baada ya kuifanya mimi I'll not continue with the follow up, lakini watu wengi baada ya kufanya loyalty test wengi wakani text, nikakuwa nikireceive so many texts, watu wananiambia on WhatsApp, Eastern TV msifungie hii story hapo, wacha tujue mpango ilikuwa gani, Ann alikuwa anapanga kufanya nini na hii harusi ambayo inafanyika in 40 days. Ann atakuwa akituelezea mambo mengi. Sitaki kuongea mengi because even getting Ann imekuwa ni kama kibarua. Kumpata mara unampigia simu uko wapi, ako hivi. Na I don't want to take much time, nataka ni tuanze kupiga story na Ann. Kwanza atuambie waliweza kuelewana na mzee ama kuliendaje. Ni aje Ann?
Poa sana.
I love to, nimefurahi venye na kuona uki smile.
Thanks.
Kwaje?
Mi niko poa kabisa.
Uko fresh? Maisha inakupelekaje?
Kujaribu tu ku get used to it.
For the past 24 hours nimekuwa nakupigia simu na hang up, na hang up, na nilikupatia simu vizuri. Wakati mliachana mzee akaenda hivyo na wewe ukaenda. Mlienda kwa nyumba pamoja?
Hapana. Hata hatujaonana. Tuliachana I think hapo hapo.
So mmeachana, okay. Ni nini kilikufanya ukafeel ya kwamba nao mimi siendelei na Tony? Sababu wewe ndio ulipatikana ukicheat. Unajua saizi kila mtu amekuwa akikurushia mawe.
Yeah.
Watu wote wamekuwa wakikurushia mawe, anasema Ann ni yeye alikosea, Ann ni yeye alikosea. What are you planning? Hizi vitu zote za harusi yenye mna plan in the next like 40 days. Zilianza lini? Kwa nini hukuwa umeambia Tony?
Honestly, story yetu na Tony, it's something that ni story mrefu sana. Like, ni rũgano rũraihu. Yeah.
Ni hadithi ndefu.
Ni hadithi ndaihu. So, ndio ũrenda nyanjie.
Unajua guys, there are so many Wajaluo, Wakamba, Wakisii wenye wanatuona na kuleta Ann kwa show ya siku ya leo. Nimehave kuongea hadi kinyumbani. Havire ukwaririe nginya Gikuyu, twarie kimuciĩ, tujue ni nini inaendelea. So nilihave kukuongelesha Kikuyu. Nakwambia mama, tupe kunaenda aje? Ni nini hii harusi mnapanga kunaendaje? So hata kwa sababu ile tuliongea, sasa nilikuwa nataka tuongeongee Kiswahili at least ndio mafans wenye wanatuwatch, our different people from different countries, at least wanaweza elewa Kiswahili. Watu wa Tanzania, wa Uganda, wa Kenya, nini, wa Kenya kwa jumla. Story yako umesema ni rogano ama ni hadithi ndefu. Can you make it be, ama tupe story, tuambie kulienda kunaendaje, ndio tujue hii harusi kama tutahudhuria Ama kunaenda aje?
Yeah. For me na Tony sijui kuongea lugha moja, so
Ni sawa, zichanganye ya.
tulikutana na Tony, it was around 2010. Nilikuwa nasomea huko. Nakumbuka juzi niliongea about after kumaliza form 4, but that was a saying. Ilikuwa a complicated situation juu nilitoka huku, it was on Christmas, December. Nilikuwa naingia form 3. So kukawa kulikuwa na some issues 1 2 3, singemake kuendelea. So I know like sitaki kuweka blame yote kwake kwa relationship yetu kufail, 'cause sitajijustify niseme I'm innocent, 'cause obvious it takes two people kumake a relationship iwork. So wakati nilienda home, kukawa kulikuwa na some issues like 1 2 3, singeendelea na shule, tukawa tuko na conflict na my mom. So obvious utaelewa how teenagers react. Ikifika ni to that point, you always kufikiria like getting married ndio solution of everything. So that's how we started, 'cause I don't think hata tulidate, 'cause nilienda December 18 na niliolewa January 6. So
Yani it was that fast.
it was that fast.
Peter alikuwa bado nani anaitwa nani? Tony alikuwa bado driver.
No. Hakuwa driver, alikuwa tu ana hustle, like alikuwa anafanya kazi ya stima, but na private constructions, like wanaitwa construction ama wanaitwa aje, yenye upewa tenda like ya kuweka stima mahali, contractors, eh.
Contractors.
So like alikuwa anafanya nao, mara ako Wajir kwenye hizi stima zilirust kuwekwa, niseme hivyo, like angekuwa ako Turkana, mara ako sijui like huko sehemu za ndani ndani. So vile tulioana, niliolewa hivyo. So from there niseme hatukuwahi kaa na jamaa, 'cause mara mingi ako kazini. So what happened, I was young. So ilikuwa like wakati wazazi wangu walijua nimeolewa, walipea the responsibility to mama ya Tony, like msifikiria ni bibi ameletwa kwenyu, ni mtoto. So I think we made a mistake, 'cause for getting married mnafaa at least mdate for a time ndio. So haikuwa rahisi, like you are in a marriage na mna struggle ku getting to know each other. So that's how we started. But to make the matter worse, by that time nikiolewa, I wasn't sober, like I was going through some stress, some depressions. So ni ile unafikiria like getting married ndio solution.
The solution.
So instead ya ikuwe the solution, ikakuwa ndio ina add more pain kwa life yangu, 'cause by that time I needed someone, like obvious, kila mtu when you are stressed up unahitajingi ukuwe na that person mwenye anaweza kusikiza, like you can talk to someone, but this guy was never there. So ni wakati yako angeenda maybe a month, akirudi, like for him it's all about kwao. I don't know, for him yeye angeniambia hajui kukaa idle, plus tulikuwa tunakaa kwao home. His dad alikuwa na nyumba center, so tulikuwa tumepewa nyumba huko. So the guy angekuja usiku saa 5, asubuhi by 6 hutampata kwa bed, ashaenda kwao.
Yani Tony ashakuwa the guy sasa. Yani mapenzi imeisha hivyo hadi sasa hivi unamuita the guy.
Yeah.
Hey. Okay, interesting. Eh?
So like wakati nilienda, unakumbuka nikikwambia wazazi wangu waliambia wazazi wake Ann is not bibi mmeletewa, ni mtoto bado. So wakati nilienda kwao, the situation ya kwao sasa, ako na mom na ako na dad, and they had three watoi wadogo, alikuwa wa sistake. Sistake alikuwa majuu, and mamake was that mom who is always sick, like hangetoka nje, she was asthmatic, so like hangeenda jikoni, like angeamka tu kabaridi ya asubuhi afungane. So for me, I was raised in church.
So like muthingi wakwa, I'm a prayerful woman, so hiyo sitaweka kando. So for me it was like, God, nataka unipe nguvu like to serve these parents like until siku yenye uta feel inafaa, like kinya ihinda rĩrĩa ũkona rĩagĩrĩire. So for me it's like I became the child of the family to a point like singeweza kuamka nifikishe 7 nikiwa kwangu, ningeamka 6 nipande home ndio mathe asiamke afungane, vitu kaa hizo. Like I took them as my parent. So as time went by, everything was okay. But I don't know, but I felt kwa life yake he wasn't the husband. He was never like, sijui naweza explain aje, sijui naweza ikeep aje. But to make the story short, ilifika to a point the parent ikakuwa it's too much. The guy was irresponsible naturally to a point I can't remember the last time hiyo wakati wote Tony ashaibuy sabuni kwa nyumba. So for us, if I want to ku anything, ninafaa kwenda kwao. Though it was a hobby, I had to kuwa hobby, like lazima niamke niende kwao. That year, it was the same year nili have my kid, my first girl. So from there life ika change. 'Cause sahi I'm not living life yangu, naishi life ya nani? Niko na mtoi hapa. Nahitaji sabuni, nahitaji nini, na mtoi anahitaji maziwa. But Tony was this person akilipwa, like si amelipwa, okay, he's okay, na alikuwa free kujua like niko kwao ama mamake yako, like singe okay, I felt like niliolewa kwao rather than kuolewa na mtu. Na that thing, mimi personally, it wasn't doing so good kwangu. The fact that tumepewa nyumba kwao, mamake amechukua nyumba moja, amepea mtoi ya maziwa. Haya, then if ni anything else, ni mamake ana provide. Tukitaka kukula, like we have to kwenda kwao. Like mtoi hata breakfast ni stress. And the guy ukijaribu kumwambia, like kitambo singe complain 'cause nikuwa peke yangu, but sahii we have a kid, unafaa kuwa like unafikiria kuna some things tunahitaji, si lazima ati twende kwenyu ndio tupate. So I don't know, ako ignorant, like I don't know. Nilijaribu kumwongelesha about it, like I needed a family, I needed my husband, I needed my kid. Sijui ka unaelewa what I mean.
Kupata sana.
Si lazima ati I have to wake up every day. Pra sasa, okay, kwa inero si kwenyu. So ilifika to a point ikawa like kumeolewa watu wengine huko
Airu.
Airu, na unajua how that relationship works.
Yeah.
Kuna msichana aliolewa after mimi na tuliachana na few months. So inakuwa like madhe ni mgonjwa, saa ingine anaweza gonjeka tulale na ye hosi. Akitoka, like I don't know, kuna those airu wenye like it's too difficult to deal with them. So inakuwa plus mamake, hebu tu niseme hivyo, mamake she's that woman mwenye anafavouranga watoto kwake, like ako na watoi wawili, tuseme ni wengi kwao, but ni example, uko na watoi wawili, mmoja umeita kwenyu, mmoja umeita kwa kina mzee. So you make the favorite mwenye umeita kwenyu. I think ushaiona kitu kaa hiyo.
Nakupata sana.
Plus still mademu wenye wanaolewa huko, they still suffer the same. If wewe ni wa huko, like wetagwo kĩ, zinaitwaje, kuna boundaries.
Yeah. Boundaries, yeah.
So I started feeling like it's getting too much and I can't take it anymore. But for Tony, the fact that mamake ni mgonjwa, I have to be there no matter what. Like ningemketisha chini nimwambie, "Tony, iko hivi na hivi na hivi." But for him, I don't know, I don't know, I don't know, haikuwahi mhit or anything. I loved the guy. Maybe ilini take a long time kumpenda 'cause getting married haikuwa my, kuna ile you like someone, but kuna a difference between liking someone and loving someone.
And loving Yeah.
So for me, ilifika to a point I loved the guy, na ni ile ukipenda mtu unampea roho yako yote. So like you live for them, especially after nilipata mtoi, ndio nili accept like I'm married and this guy is my life, he's my husband.
And the fact that, okay, for us watu wenye hulelewa na single moms, we have a past. And that past ukicheza huwa inakuhunt wherever you go. So for me, ningefanya kila kitu, like ningejisacrifice anything for my daughter aliziwe na babake. For me, my dad alipass kitambo, so I felt the gap when I was growing up. So ninge sacrifice anything ningeweza for my kid akuwe na daddy. So things zikaanza kukua hard, like mamake, okay, inafika mahali hata mother-in-law anaanza kuwa fed up, but instead ya wao waketishe kijana chini wamwambie 1 2 3, for them they took advantage of the fact that niko hapo. Plus inafika to a point what ulianza kufanya from the start ulikuwa unafanya willingly na roho yako, but inafika to a point wanaanza kutake like what you are doing ni lazima uwe unafanya hivyo. To a point unakuta like Muiru angekuja maybe hakai hiyo area na maybe madhe ni msick, si una expect like hiyo boma iko na mang'ombe, iko na mambuzi, iko na watoto, akikuja anafaa kukusaidia. But for her kukuja, unaweza itwa maybe hiyo siku, si unajua mtu fulani anakuja, atakaa na madhe for a time, but wewe akifika, wewe uitwe ukuje umpikie chapo. Like okay, I started feeling like natumiwa vibaya, like wameanza kunizoea.
Tony ako na brothers wangapi?
Ni wengi kwao, they are like nine.
Na yako category gani?
Wote
First born ama second?
Six born.
Sixth born. So mi niko nataka kujua because even the people who are watching you, nilikutafuta kutaka kujua love yako na Tony ilianza kufade lini na ndio mkaanza kupanga sasa harusi na Peter, na mlipatanaje na Peter mkaanza? Hata usituambie venye mlipatana na Peter, ningetaka tu kujua love yako na Tony ilianza kufade lini?
I think the whole of that process yenye nilikuwa nakwambia, obvious, love is not something yenye huwa ina fade in a day, inakuwa a long process. And for a woman, I think hakuna mwanamke who get involved na mtu na unamzalia kama huko ready ku make it work. So for me, I think imekuwa long process until 2013.
2013.
Yeah.
That is how many years ago? 2013 is juu nataka kujua Tony alienda lini? Alienda nje. Alienda nje. You are saying amekuwa nje for 7 years.
Yeah.
2013 ndio alianza kukua fed up, alianza kukua fed up.
Yeah, nilianza kufeel niko fed up. And also saa hiyo wakati nilikuwa nishatoka kwao 'cause I needed this thing to work. I felt maybe nikieza hiyo time alikuwa amepata kazi saa huku Nairobi. I needed him to know like nyumba hulipwa, familia hulishwa, like you don't have to make your wife like umemuolea kwenyu. So wakati nilikuja, I think that's when things started to get worse. 'Cause wakati nilienda kwa Tony, wakati madhe, nakumbuka kuna wakati madhe aliwaambia she's not a woman, she's a kid.
Yeah.
Walinilipia course kole, nilifanya beauty.
Nani alikulipia sasa?
Ni yeye.
Tony.
Yeah.
Okay. So he loves you.
So I don't know it was, I don't know. I don't know.
Or he loved you. Yeah.
Naweza sema hivyo, but he's not the kind of a person to show it. He never made me feel it. I remember kuna once like nilimbeg hiyo day nilivunja, inaitwa nini? Nilisimama kwa mlango ile like I want him to run to have time for his family 'cause ye hananga. By the way, hatujaisimama na Tony kwa barabara for 10 minutes. Hatujaikaa na Tony kwa nyumba for 30 minutes.
Na ile day nilikuwa nikutana na nyinyi, mlikuwa mnakaa mmesimama naye for how long?
Tulikuwa tunatoka kwa hao. Hiyo time sikuwa wakati alikuja nilimuondokea kwa hao ndio at least I spend time na watoi. Plus nimekuwa siko job like for the past 4 months. So si 4 months, job yangu iliisha last year, nikaweka job. So around mwezi wa sita job haikupika, I had to kufunga, nikaanza kutafuta job. So sijafanikiwa. So from then I had to kumtafuta asimamie watoi. So all that time tumekuwa tuna share responsibilities.
Hata akiwa nje ya country mlikuwa mnashare?
Hata akiwa nje tulikuwa tuna share.
Nisikia akisema pale, anasema amekuwa akikuprovidea, alikuwa ama alikuwa na nini nini.
Okay. I don't know vile anaweza sema, but we once had a issue like 2 years ago yenye ilitulead hadi police station. So when tulienda police station, Tukagawanyishwa responsibilities.
Sikuelewi hapa. Alikuwa Kenya ama alikuwa nje?
Alikuwa Kenya. Vile tu amekuja, like it's not the first time. I'm a mother and I know my kids wanahitaji baba yao. So angekuja, nimekuwa nafanya kazi na wachinku, so I always move out of the area yenye nakaa na employ house girl. So akikuja, juu siko kwa nyumba plus sina time, so angekuja those 40 days zenye ako off, nilikuwa namuondokea hao akae na watu, at least watoi wapate time.
So akiwa nje, umesema ako Qatar ama ako wapi? Ako Qatar.
Yeah.
Wakati ako Qatar kuna time alikuwa anapatiwa off ya 40 days, anakuja Kenya.
Yeah, after 2 years.
After 2 years, 40 days.
Yeah.
So wakati alikuja 40 days unamuondokea anakaa na watoto.
Hata sikumuondokea juu siko, kazi yangu inakuwa tight. So anakuja tu kwa nyumba, anakaa na watoi until those 2 years alimess up. Alikuja after time yake kufika, ikawa mtoi anafungua shule, akapeleka mtoi ule mdogo, akampeleka home, akahamisha vitu zote za hao, including zenye hata ajui zilibaiwa ni lini ama zilibaiwa na nani, including my clothes, hadi nguo za watoi akapeleka kwa brother yake. So vile alipeleka kwa brother yake, that's where I had to intervene, juu sasa anaenda for 2 years na ametoa vitu kwa nyumba, like zisinisaidie, I don't know. But for me, someone I can't understand. Yeah.
So mmekuwa na issues. Hii kesi ya polisi ilikuwa about nini?
Okay, wakati alikuja akatoa vitu akapeleka kwao, so first thing, niko na watoto. Plus for me kumruhusu kukaa kwa nyumba, that's not my house, and everything iko huko, including yenye tumenunua na yeye, 'cause Tony is someone mwenye hajui hata vitu za nyumba zinafaa kubaiwa, and for one thing inunuliwe, you have to struggle. Tony is that guy who always think of machines. Unaona zile vitu, like ameona mashine fulani anunue, like vitu kaa hizo hizo, haangaliangi hasara yake, but anything ya nyumba to him ni very difficult kununua. So zenye maybe tulinunua na yeye ni umwambie, especially wakati wa COVID, watoi iko hivi na hivi na hivi, si watu walikuwa wanafungiwa, so in case ningeona like kunahitajika fridge, niwe na do nimwambie niongezee to buy vitu kaa hizo. Sasa that's why I felt like kitu iko kwa hiyo nyumba haifai kuwa yangu ama yake, ni ya watoi. Plus hii nyumba ni watoi hukaa, si mimi ama yeye. So I don't know why he did it. Sijui.
Na ilikuwa big case ama mlisolve?
Yeah. Okay, it was a bigger case, but to resolve. Plus yeye alikuwa na that fear ati obvious. I think ukiwa na any police case huwezi ruhusiwa kutoka Kenya.
Yeah, ni kweli.
So I think that's why alikuwa.
Now, tell us, how did you end up falling in love with this Peter now? Because unajua Tony will watch this na maybe atajajua. Lakini if you are courageous enough, just pick it, tuambie. Ndio tuache watu ambao wanakuwatch waache kukujudge waseme this woman is a cheater. Juu kuna watu ambao kwa wakisema kwamba Ann ni cheater na ana cheat bwanake na nini. Wacha tu feel how now that you're fed up with this story, uliendaje juu ukajipata sasa na Peter?
Okay. Kila mwanamke ako kwa boma, we all have a story to tell. For me, I think zile kidogo ni zenye nimeeleza, 'cause around 2016 nilikuwa hapo niligonjeka, like hii time yote nimekuwa na depression. So around 2016 ndio ikakuwa worse. Niliadmitiwa. I think nilispend almost 3 weeks ICU juu ya depression. So after hiyo wakati, unajua kuna time inafikanga like you feel it's too much, like kuna time inafika una feel sijui nitaeleza aje.
2016 hapo na hesabu naona ni is it six, kitu 2016.
It was early 2016, so it's like 7 years ago.
20, Tony alikuwa ameenda? Alikuwa shaenda.
Alikuwa huko. Tony alienda 2013 mwezi wa 8, 'cause aliniacha No, alienda 2014 mwezi wa 8 juu aliniacha na ball ya last born ya 2 weeks.
Hiyo ni miaka mingi. Hata tulikuwa nafikiri ni 7, naona ni mingi.
Yeah, ni mingi. And hiyo time already nilikuwa nime move out kwake. Hiyo wakati ni ile umejaribu hii kitu iwork, unajaribu kuwatafuta watu wao, but the funny thing about watu wao, ningewaita niwaelezee the issues juu saa wakati nilikuja Nairobi, the guy has to run to be responsible. But the thing about him, alianza nilitafuta job, but I became the one mwenye nilikuwa nafanya kwa salon. Sa unaona most kwa salon mnalipwa Saturdays. So hizo pesa ndizo tutakula, yeye atalipwa mwisho wa mwezi. So angelipwa mwisho wa mwezi, ukute amebuy simu ya 30K.
He.
Haya, hii ingine usikie amebuy mashini ya pressure. Hii ingine sijui amenunua nini. Like to a point nakumbuka kuna adeni
Pressure ya nini? Ya mwili ya kupima.
ya kuosha gari anaweza nunua, na sio kitu ati kuna ile unaweza nunua ufikirie vile you can start a business, but ye ni anunua apeleke kwao.
Oh, ya kuuta.
So for me I was feeling exhausted, like nilikuwa na feel nachoka. Ningeita watu wao, like we talk, wangekuja wanifanyie shopping. Like that's not what I wanted. I wanted a family. I wanted my husband to be responsible, like wamuongeleshe. But it was never solved. So I think sasa hapa alikuja kwenda, it was the last time I called their nini familia yao, brother yake akakuja wawili na wife zao, like instead ya tuongee, we did the same thing. No, hiyo time ilikuwa hadi kazini yake alikuja, and funny tulikutana Nairobi kwa hoteli. So instead ya waongee, cause mi niliwaambia nataka kwenda, I feel mi nimechoka and I can't take it anymore, cause the guy ningemuuliza mbona anafanya hivi, si ni mi nilikulipia course. I felt like he was slaving me. Junior nilipia course, so like everything I earn, hata credit sifai kuweka, hadi kiatu ya mguu yangu nikinunua unaweza sikia anazusha. So hiyo wakati nilikuwa na stress, very stressed in a way penye nilikuwa nafanya kazi walinote to a point walihire a professional, inaitwa nini, mtu wa kunifanyia counseling, like I was losing it.
Counselor.
So nikafanyiwa counseling, but by that time ndio alianza like ungeambiwa like ani like it's not everything about kuvumilia. Kuna time inafikanga inakuwa it's too much, like you have to, like anything, hakuna kitu iko worth your peace, like utakufa uache mtoi. But for me, my kid, you can understand the connection of mtoto na babake. Mtoi wangu alipenda babake sana, and that thing ilifanya like I have to forget myself and live for her. Plus still kwao walipenda msichana sana sana sana, juu alikuwa ameitwa mamake and she was the first kuzaliwa huko. So I always felt like nikitoka nitakuwa nafanya injustice kwa my kid. Plus to me, the fact that I was raised by a stepdad, I could do anything mtoi wangu asipitie the same situation. So I don't know, hiyo wakati nilidecide kutoka, but for me kutoka, I decided to have another kid with the same guy, nimuondoke. Like for me I felt like men were no go zone for me. Like I was tired. I just needed nipate watoi with the same guy and I raised, niwaraise peke yangu. So funny, I didn't know even that I was pregnant. I just prayed like, Mungu nipe mtoto 1 2 3, I don't know, but I prayed for it. And after kitu one week, 2 weeks nikatoka. I didn't even know I was pregnant until nimetoka sasa, 'cause though hakuwa ameenda, yeye alijua it was over from akienda, hatukuwa pamoja, nilikuwa nishatoka. But kupata ball nilianza kunisumbua ikiwa na like 2 weeks, kugonjeka gonjeka nini, I think unaelewa those kind of situations. So nikaenda hosi, naambiwa maybe itakuwa first semester, ya pili itakuwa sawa.
So for me, I was struggling like, okay, kutoka ni sawa, umetoka, but how can you, unaweza jifunza aje kuaccept like umetoka? And another thing, unafaa kuwa independent, but saa tena uko na ball, you can't even work. Nilipewa bed rest nikiwa na kama 3 weeks hivo. Ilikuwa inanisumbua ile kabisa, like singefanya anything, singesimama nini hivo. So it was that long journey.
Peter ulimmeet aje?
I met Peter sasa after kuadmitiwa hosi 23 2016, nikakaa like a month hosi, then nikadischargiwa. Kudischargiwa, like nikakaa like a week, then nikagonjeka tena, nikarudishwa hosi. So from hapo my mom ndio akanitoa huku akanipeleka ushago, 'cause singe, like depression is not something unaweza kunywa dawa ipone, it's a process. Plus nilikuwa napata pressure, like nilikuwa nimelose hadi my sight. Mwili ilikuwa like imeparalyze from hapa. I couldn't walk, I couldn't see. So it wasn't that good, though nilikuwa nime give up. It was okay for me. Like hiyo it's another story, it's another journey. Mi kugonjeka, depression, nini, all those kind of stuffs. So wakati nilienda huko, like okay, nimeenda home, vile saa nilienda home, the guy alikuwa manager wa shule,
Nani, which guy now? Kuna Tony na kuna Peter.
Peter sasa. So vile nilienda, nikapata job. Kupata job, nikawa I had to kupeleka watoi shule. The boy was young, hakuwa ameturn 3 years, but the job wasn't stable enough to hire a house girl, nini nini. So niliwaachia madhe 'cause madhe alikuwa hapo, though mi nilikuwa nimejikombolea nyumba kidogo tu. So nilipeleka watoi shule. So kupeleka watoi shule, mi hata hatukuwa tunajuana. He was just a guy, I don't know, but they just connected with the kids, 'cause mi hata tulijuana through watoi. Plus sasa after 2 months hivyo vile kazi ilishika, niliandika msichana, 'cause saa nikawa like madhe ako na mambo zake nini, napenda kuwa independent, so nilitafuta msichana wa kazi. So I think kujua na Peter, msichana alikuwa ananisumbua sana, like akanote the girl wasn't straight. So I don't know, honestly I don't know how walikuja kufika to that point, but he was a caring dad for mtoi, 'cause my kid hakuwa anakula, plus alikuwa anagonjeka sana, plus he was the youngest and he was the only boy in class. So I don't know, baby class, so I don't know ka hiyo ndio ilimuattract kwa the boy, sijui. But they bonded 'cause ni alikuwa anamfeed kama ni breakfast, lunch hivo, 'cause maybe mwalimu si anaenda anamwambia huyu mtoto hakulangi nini. I don't know how they bonded, but nilijuana na yeye through the kids. But I haven't dated him that long.
Umedate na Peter for how long sasa?
The past 6 months.
6 months. Na mlionekana pale mkipanga hii harusi ambayo mnapanga 40 days to come.
Yeah.
Na ulikuwa unatumiwa pesa na Tony. Hii pesa yenye ulikuwa unatumiwa ilikuwa ya nini? Because Tony alionekana akiwa na uchungu sana, na umetuelezea your side of the story, na watu ni vizuri waache kujudge kama wajasikiza mtu. Hii pesa yenye ulikuwa unatumiwa, what were you talking about wakati mlionekana mkitembea?
Okay, obvious, telling your baby daddy that you are getting married, it's not an easy thing to do. So for me, okay, inafika to a point you feel you have to move on. Okay, for me nilikuwa nimemake a decision, I'm never getting married. I just want to be there existing for my kids. Ati hakuna mtu atawahi weka hiyo pingamizi when my kids needs him. He will be there. So it was never my idea. It was never my idea. But saa vile ilikuja, I don't know. Maybe he gave me a reason to give myself another chance again.
Like being in a marriage, marriage it's not that bad. Like, okay, for me I have a bad nini about marriages na nini na nini, but I think it's not bad when you are with the right person.
And every time I ask you a question, sipendi venye unaidodge. Mi nimekuuliza, what were you telling him ama what were you talking about wakati mlionekana tukiwafanyia ile loyalty test? Na niliona nikikuitisha simu hautaki, you are never comfortable. Ni nini mlikuwa mnaongea na yeye kuhusu?
Honestly, we are talking about nothing. Hakuna kitu tulikuwa tunaongelelea.
Were you planning, were you double dealing both Peter and Tony?
No, I have never done it.
Na mlikuwa mmetoka kwa nyumba kufanya nini? Let's be honest here.
Watoi wako kwa nyumba and ako 2 weeks huku, sijaionana na watoi. Tumeonana but ile like maybe mahari amepeleka watoi, watoi wanataka niende, like I could go. I just wanted to be, even if I have to get married, I want them to still have a relationship with the dad. But for me and the guy, I wanted to find the right time to do so. But sahii ningemwambia, hata nikienda niko na idea ya kumwambia. But okay, I have my own fears. How will he take it? Sahii ako na watoi wangu kwa nyumba, like what will happen? It's not something easy. I was just trying to find the right time to do it.
Do you normally talk about love mkiwa wawili? Now, mbeleni mlikuwa mnaongelea kuhusu mambo ya mapenzi, kupendana, sababu Tony alionekana mwenye uchungu, aliumia sana wakati alipata umekuwa ukichat na Peter. Ushaimwambia anajua mambo ya Peter ama anajua yeye tu ndio anapendwa?
Hajui na anajua simpendi bado. I know men obvious, ni ngumu mwanaume kuadmit vitu zingine kama hizo. But hii time yote tumekuwa na issues. But for him he's that guy mwenye ana expect akisema pole, pole ni hivo.
Oh. Oh.
He won't change, but when he say pole ni hivo. Tomorrow he continue the same mistake. The other day he do the same thing. If it's about lies, he's always lying. Huwezi jua hata wakati anasema ukweli. Plus hakuna kitu mbaya ka uongo in a relationship. 'Cause utanidanganya leo and kesho you have to find another lie to cover the last one.
Yeah.
Then utaendelea kufanya hivyo. So maybe he never, najua hangewahi expect like I could do this. But that's the kind of a person he is. He expect like juu tunaongea, like by the way tumekaa muda mrefu sana bila kuongea until wakati things ziliharibika kabisa. He's the baby daddy. Sifai, watu hii hawafai kustruggle ati juu siko job. Ni wetu sisi wote. So for him, the fact that nilimpigia and we started talking, for him he thinks everything is okay.
So hii time yote yeye anajua anapendwa na he is in a relationship. Anafikiria hivyo yeye.
In his mind, yeah.
But
But kupendwa, I doubt. I always kumwambia like I don't love him anymore.
Anajua Peter?
No.
He was shocked kuona message za Peter.
Hey, I think anamjua. I think I can recall like some years back, kuna time alikuja na mi nikakuja home huko saa, like hiyo time tulikuwa Mao. I remember I told Dan to invite teacher wao wakuja asalimie babake. So I kinda think anaweza maybe haizi mkumbuka, but plus hiyo time si obvious lazima ashaimpeleka shule.
Yeah.
So maybe awe haizi mkumbuka 'cause maybe hange pay more attention, but
Lakini hakuwa anamjua kama mpenzi wako.
no.
Sasa alikuwa anamjua tu kama mtu wa kumuona.
Yeah.
So Ann, now that you're planning your wedding in the next like 40 days, you think that this guy will accept you to get married to Peter? Tukue tu honest hapa.
Okay. Najua haizi. Plus Peter was planning to wazee waende home. Pia mamangu hajui. Nobody knows about my relationship with Peter. So I don't know. Najua it won't be easy 'cause hata hiyo wakati it was him trying kwenda na wazee to talk to my mom. But my mom is more close to Tony Because to him he always think that marriage is a lifetime thing.
But tulisikia pale Tony akisema wameshatoa mahari.
Mahari no.
Who is lying now here? Tony said that ametoa mahari.
Mahari no. No. Mahari it's a no.
Hii inaendelea. Unajua nyinyi wote mko na hidden agendas. Kuna vitu ambazo mko hii issue yenu inakaa mnani complicate. Nini inaendelea? Mahari. Tony alisema amekutolea mahari. Na wewe unasema umetolewa mahari, hujatolewa mahari. Nani anadanganya hapa?
Honestly, about mahari hapana. Not anything I know. No.
Wewe kwako unajua kuna mahari imetolewa.
Mi kwangu najua hakuna mahari.
Guys, I don't want to take much time. Tumekuwa na Ann ambaye ni tulikiwafanyia loyalty test. Mimi niliwakuta kama wapenzi, na huyu akachukua simu ya ule na ule akachukua simu ya huyu, waka exchange. Hii story imefika mahali ambapo imekuwa very complicated. Tony said that alitoa mahari, na hapa Ann anasema kwamba hakuna mahari ilitolewa. Ann amepanga harusi in the next like 40 days. I don't know their plans. Ann, there is one thing I'll urge you. Usifanye maisha yangu ikuwe ngumu kufuatilia hii story. Nisikupigie simu mara leo upatikani, mara hutaki kushika simu zangu. And usikubali shetani akushike roho uniblock, because I want to look for Tony. Na pia tukimaliza hapo utanipatia namba ya Peter. Na pia I'm going to follow up on this story. I'm going to follow up this story until tufike mahali ambapo tutajua. Hadi nilikwambia kama ni harusi utatu invite. Sisi tuko sawa. Peter umesema ana plan kwenda kwa wazee,
Kwa wazazi.
kwa wazazi. Tony ndio huyu tuliona amegoroka. Tony, wewe unafeel anakupenda?
Okay, Tony being a wife is just something you just take and put in the house.
He doesn't know the meaning of love.
That's he don't know anything. He don't know anything. But for me, okay, I always wanted someone I can count on, I can lean on, I can talk to, someone who can know my pains, my sufferings, kabla sijafungua mdomo nimwambie.
Ni kweli.
So, I don't know, but that for him is a no. Is a no. For him is just unaona vile unaweza chukua his stool uende uweke kwako kwa nyumba.
Yeah.
For him it's enough. Tony is that guy, hiyo time yote angeamka asubuhi, si nimekuambia he never spent time kwetu na sisi. Amke 6, alifika usiku. Like you can imagine wakati wana travel from maybe wako Turkana, akuje up to Nakuru, si ni usiku, amefika kitu saa 6. Kesho asubuhi amekuja hivyo, kesho asubuhi by 6 hayuko kwa kitanda.
Hii ni time alikuwa anafanya kazi kwa stima.
Yeah, ameenda kwao. Hajui mulikula nini asubuhi, hajui lunch mulikula nini, na hajui supper. Supper atakuletea food na dish from kwao. Food na chakula. Dish yani na food. So for him, mamake ni wale watu wakati ako amepona anaweza ingia jikoni, ni wale wa mama huwezi kosa food kwao. So like, I don't know. Honestly bro, I don't know. But is unbearable. I remember there was once like nilikasirika, nikamwambia leo huendi mahali, utakaa na sisi. Nilisimama kwa mlango, alikuwa anaenda kutoka, nikasimama kwa mlango, like mlango sinafunguka na ndani, nikasimama kwa mlango hapo, nikamwambia hutoki, leo unakaa na sisi, hata kama like unaona that time dem anajaribu kutafuta some company like attention, ama you just talk as couples, kitu kaa hiyo.
Attention, yeah.
Alinishika mkono akanirusha kwa kiti yenye iko mwisho huko na akatoka akaenda. Like he don't care either umeumia. Okay, he's complicated.
Unlike Peter, Peter ako sawa.
Peter is okay 'cause for him, okay, he's educated.
It's not just about education, but there's something about him that I don't know how I can put it. Aliappear kwa life yangu wakati I was going through hell. I was to a point of giving up. And we were just friends. Unaona, like I'm that person, sababu yangu I think ya kuwa na affectiwa na stress ama depression, I'm that person mwenye haongeagi. So I always stack things kwa roho. So unless ukue somehow sensitive, unote like ushaikuta wale watu ukiwa na stress, instead ya utalk, you just write something kwa status.
Yeah.
Naweza andika maybe two words.
Mm.
Ka uko smart enough, you can know like there's something going on.
Ah.
I'm not okay.
Ah.
So from hapo, that's how we started. He was there for me, like, you don't have to give up, you don't have to do this, like, unaona. So that's how we started. So okay, all that time maybe he was attracted to me, I know. But for me, hii time yote, the fact that what this guy did to me, Tony, sijaiweza kufungulia mtu roho. But I think he earned it slowly by slowly until nikajipata, 'cause friendship ya 7 years, mtu akiwa maybe amekucrushia ama anakupenda, it's a long time.
And you have a story to tell. Nimejua the reason of why now I know you want to start your own life. Unataka kuanza maisha kama umefurahia. And mimi sitakujudge.
Okay, I know watu wanaweza fikiria like I'm the worst woman on earth, but there are things like, okay, kila mwanamke hudesire kupendwa 'cause it's our right anyway.
Yeah.
So I just felt like I wasn't supposed to kill all my dreams ama to hate the word love just because mtu mmoja alinifanyia what he did. So I don't know. I just feel like there are times inafikanga you have to break out of the cocoons of your past and give yourself a chance again.
Mm.
Plus kuna kitu inasemanga mwanamke is a multiplier. Na hiyo ni kitu nime experience all these years.
Mm.
Like if you have uko na mtu kwa life yako and what anakupea ni stress, do you know you will give it back multiplied as a woman?
Yeah. Yeah. Yeah.
Meaning you'll have to stress everyone around you. If ni watoi, if ni kila mtu mwenye ako around wewe.
Yeah. Around. Yeah. Yeah.
If utampea happiness, she will give it back multiplied.
Mm-hmm. Yes. Yes. Yes.
So I don't know. I just know that I have to move on. Even if it's not just for my sake, for the kids, I have to be happy.
Yeah.
Because to be really honest, haijakuwa easy. It hasn't been an easy job, an easy task. Plus, kuachana na Tony, I never moved on. And I was doing it for the sake of the kids. Ati nitakaa tu hapo, like I just be stuck hapo kando ndio watu wangu wakuwe na access ya baba yao.
Yeah.
So for me, if anyone anaweza sema I'm not a good mom, I don't know. I don't know what being a good mom means. But I just believe if I can be happy, the kids can be happy too.
Yes.
Plus, Peter is also, I don't know, amekuwa kwa life ya watu hii for years. So before choosing kumkubali yeye, it's because I know the relationship between yeye and the kids. He's good.
I get you now. Nakuelewa. It's okay. It's okay.
I don't know how. Again, I'll repeat this. Never judge before listening to the both sides of the story. After this, I will be looking for Tony tukae chini. We listen to all sides of the sides. Ndio tuweze kucome up na conclusion, ndio tujue the way forward. Was your host, Director Samaritan 254, and until next time, tuonane kesho time kama hii. We are out. Peace.
Love that you show me. Yes, I cannot take it for granted. Love that you show me.